Kuja hapa nafanya kazi. Tunauisha sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Jana mkauliza swali hapa kwamba sasa mtuambie madhumuni ya sera iliyopita na hii. Tukasema tukifanya hivyo tutawabana sana, hamtaweza kuangalia kwa mapana zaidi, lakini hamtaweza kuangalia misingi na dhana za masuala yanayohusu vijana. Badala yake tutaanza kuzungumzia matokeo ya misingi ya masuala yanayohusu vijana. Kwa hiyo tungejikuta bado tunazungumzia sera ile ile iliyopita, kumbe sisi tunataka kwenda mbele. Sasa kazi imeifanya vizuri sana sana, naomba mjipongeze kabisa. Kwa hiyo Mkurugenzi Chalinze aliposema hii ilikuwa tofauti, ni kweli. Mimi leo nilikuwa sijaja hapa, jana nilipita kidogo nikasikiliza mazungumzo yenu, lakini leo huko huko nilipopita, sinajua teknolojia ya sasa hivi ilivyo. Mimi nilikuwa nafuatilia nini kinachoendelea, lakini nimefarijika. Kasema mikutano yetu iliyobaki tukipata tena maoni kama haya, nina uhakika sera ambayo tutaipendekeza serikalini itapita bila kupinga. Katika sera iliyopita hatukuzungumza kama tumezungumza, lakini it was not specific swala la umuhimu wa kuwa na takwimu sahihi za vijana. Nyinyi mmeibua swala hilo hapa, au sio? Si ndio? Hatukuwa tumezungumza, na swala hili ni la msingi kweli kweli, na maafisa wenzangu, licha ya kwamba ilikuwa ni maoni ya kisera, lakini tunaomba mlichukue hili, maafisa wenzangu kutoka mikoani, kwamba kama hatuna takwimu sahihi za vijana katika maeneo yetu, ni dhahiri kwamba hatutakuwa na interventions au programs zinazohusu masuala ya vijana ambazo ni specific, kwa maana kwamba ni halisia na zinatekelezeka na zitaonyesha matokeo ambayo ni chanya, kwa sababu hatuna uhakika tunao vijana wangapi, wako wapi, wanafanya nini, lakini wanahitaji nini. Na kwa bahati mbaya zaidi, vijana wetu composition yao ni tofauti kabisa na vijana ambao wako mashuleni, sababu shuleni unaweza ukagonga kengele, vijana wote wakatoka wakakusanyika hapo, halafu ukawaambia hicho unachotaka kuambia. Lakini vijana walio nje ya shule wako kwenye categories tofauti na wako kwenye settings tofauti. Kuna vijana ambao ni wakulima, na hata kama ni wakulima wote hawalimi kilimo cha aina moja. Lakini tuna vijana ambao ni wafanyakazi, lakini hata kama wanafanya kazi hawaajiriwi na mwajiri mmoja na hawafanyi kazi aina moja. Tuna vijana ambao wanajihusisha na masuala ya biashara, lakini hawafanyi biashara ya aina moja na hawafanyi biashara sehemu moja. Tuna vijana ambao wako kwenye ndoa na hawa ni wa kike na wa kiume, lakini wote hawaolewi wala hawaoi mke mmoja. Lakini tuna vijana ambao ni jobless. Tuna vijana ambao wanaishi na mzazi mmoja. Tuna vijana wanaoishi na wazazi wawili. Tuna vijana wanaojitegemea wenyewe tu. Sasa hawa watu Wako vijijini, wako kwenye kata zetu na wako kwenye familia zetu. Sasa kama hatujui hao watu na ndani ya categories zao, hatuwezi tukawasaidia hawa. Kwa hiyo swala la takwimu kisera ni la msingi, lakini kiutendaji ni la msingi pia. Kwa hiyo ndugu zangu, hili nimefurahi kabisa, na mimi huwa napenda vitu tofauti zaidi kuliko vile vitu tulivyovizoea. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana na lazima tulichukue na kuhakikisha kwamba tunaliwekea mkakati wa kisera ili tuweze kuweka sasa mechanisms za kupata takwimu ambazo